Dola ya Kiislamu inakuwa inawashughulikia hawa. Sasa wanafuga maguruwe katika nini sehemu zao, wanafuga maguruwe. Akatoka nguruwe akaja akapita mbele ya hawa al-khawarij hawa. Walichokifanya, mmoja katika wale akamkamata ule nguruwe akamuua. Tazama. Basi wale al-khawarij wote wale wakaliona lile ni kosa kubwa sana kafanya ule mwenzi wao la kumuua ule nguruwe. Wakamtafuta mwenye kumfuga yule nguruwe, wakenda wakamuomba radhi, na baada ya kumuomba radhi yule mwenyewe wakatoa na fidia kwa sababu ya kumuua nguruwe. Lakini Waislamu mwenzi wao, Muislamu mwenzi wao Khababu ibn Arati, Muislamu mwenzi wao sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Khababu, wamemuua. Na nini wakafanya? Na ule mke wakamtoboa tumbo lake, alikuwa ni mjamzito. Huyu ndo alivyo shetani anavyozichezea nafsi za watu.
Wal imama, uimamu wa kutuswalisha, uimamu wa kutuongoza. Kimsingi uimamu ni wa wanaume katika Uislamu tunazungumza, eh? Tuko pamoja jamani? Uislamu unasema hivyo, na Mtume akasema Waislamu ikifika mahala wakampa majukumu yao Muislamu asiyekuwa jinsia ya wanaume katika Uislamu, Waislamu hao Mtume anasema ngoja kiyama tu tena. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume na tunazungumza katika masala ya Waislamu. Tuko pamoja, eh? Usiyatoe masala yetu katika Uislamu ukayapeleka masala haya nje ya Uislamu. Sisi tunausoma Uislamu na Waislamu. Hadhir.
Sawa sawa anatumia mali yake kwenye jihadi au njia mbalimbali za kheri. Kuna watu wanahitaji elimu, akadhamini elimu, akasaidia watu wasome. Kuna watu wana matatizo ya kiafya, akawasaidia matibabu, pia ni katika njia ya kheri. Kuna watu wanaishi maisha duni, mafakiri au mayatima, akawasaidia, akawawezesha kimaisha.